Mambo matano ambayo unatakiwa kuzingatia kabla hujasafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania, au mambo matano ya kuzingatia ili uweze kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja hapa Tanzania. Jambo la kwanza kabisa na kubwa ni kujua aina gani ya mzigo ambao unahitaji kusafirisha kutoka China kuja hapa Tanzania. Aidha unataka kusafirisha nguo, chakula ama vifaa vya umeme na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana China. Baada ya kujua hilo, jambo la pili unatakiwa utafute supplier ambaye ni mwaminifu. Na supplier anaweza akawa ni mtu, aidha ni Mchina au hata watu ambao waliopo China ambao ni Watanzania, na pia inaweza ikawa ni application aidha kama Alibaba ambao watu wengi hupenda kutumia kuagiza mizigo yao kutoka China kuja huku Tanzania. Na jambo la tatu, baada ya kuchagua bidhaa na kupata supplier ambaye anaweza kufanikisha wewe kuchukua bidhaa unayohitaji, jambo la tatu ni kuchagua aina ya usafirishaji, na aina zipo mbili: kusafirisha kwa njia ya ndege au kwa maji, ambayo kwa ndege huchukua siku 3 mpaka 5, lakini kwa maji huchukua siku 28 mpaka 30. Na jambo la nne kabisa na kubwa ni kuchagua kampuni iliyo sahihi ya usafirishaji, na hapo na kurecommend uchague SeaLinkcargo, kwani ni kampuni iliyonyooka, tunasafirisha mizigo kwa uharaka na usalama ulio wa juu. Jambo la tano kubwa kabisa ni kufuatilia mizigo yako, mlolongo wake kutoka China mpaka Tanzania. Na hii ukichagua SeaLinkcargo, hii ni huduma ambayo tunakupa wewe mfanyabiashara au mtu unahitaji kusafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania, kwani tutakupa updates zote pindi mzigo wako utapofika warehouse zetu zilizopo China na mpaka utapofika hapa Tanzania kwenye warehouse zetu zilizopo Sido area, utapata updates zote za mzigo wako mpaka utapopokea. Yes, karibu sana SeaLinkcargo, usafiri wa maji, kasi ya anga.